Naam, mtazamaji wa Baharia Online TV, leo hii siku ya pili ya ziara ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania akiwakilisha jimbo la Kyela, ambapo ameendelea na ziara yake kwa takriban siku kadhaa ambazo atakuwa anafanya ziara.
Kweli mwangu ninalo pengine Kenana
Leo hii yupo katika kata ya Nkokwe baada jana kuwa katika kata ya Ipande, leo ametembelea kata ya Nkokwa na yuko katika eneo la Sinyanga ambapo sasa hivi sauti zinazosikika anasikika pia akiwa eneo hilo mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania jimbo la Kyela Ali Mlagila Jumbe.
Bernard Monga, naomba kama mpo mbele, hapa mbele ili muweze kutoa kadi zile za Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa CCM wa wilaya.
Tukiwa njiani tumepata changamoto nyingi sana kuweza kufikia baadhi ya vijiji na vitongoji ambavyo havina barabara kabisa.
Naomba mje hapa mbele, sogeni mbele, nione huyu aliyekuwa ni Mtelu oye!
Takriban dakika kadhaa zimetumika kutembea kwa miguu, kilomita kama 5 zimetumika kutembea kwa miguu wakati barabara haifikiki.
Bernard Monga, naomba uje pita hapa mbele mara moja.
Zote hizi ni harakati za kuwafikia wananchi wote ambao amepanga kuwafikia baada ya kutoka katika Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania kuzungumza mambo mengi katika bunge hilo na kuleta mrejesho kwa wananchi wake.
Wa pili.
Karibu fuatana nasi Baharia Online TV. Mtangazaji wako anaitwa Baraka Mwakabungu. Tuko hapa na tunaendelea na ziara ya mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Ali Mlagila Jumbe maarufu kama Kinanasi. Karibu sana.
Kwa hiyo ninawaomba kila kero semeni, mujobege mwabukege mwendumbula sifukege ulenga mpasya na jomo linga jone ngaja kanunu mumburege nababulile natule ndi gwinu one kuongolera kulowe kutisaga ngufika amubaleka wasisi aone ngaja nsisya. Kwa hiyo leo mimi nitawasikiliza kero zenu, nataka nisikilize, tuzungumze, tupate majawabu hapa hapa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Mbunge, tumeshukuru kuja kwako, ni ukombozi kwetu. Hakuna kitu kizito tutakachokifanya zaidi ya kufuru kufura. Yaani inasikitisha sana Mheshimiwa Mbunge, kijiji hiki kimesahauliwa sana na serikali, kwani Mheshimiwa Mbunge, hiyo kabla ya agizo la Rais Kikwete tuliomba kujenga zahanati kwa Waziri wa Afya Profesa Mwakyusa. Baada ya kuruhusiwa, amri ya ujenzi wa zahanati mpya za kisasa ulitolewa. Sisi Wanashinyanga tuliingia kazini na kufanya kazi kwa bidii. Baadhi walivuka kwenda ng'ambo Malawi, lakini ilikwisha. Cha ajabu, tuna wataalamu wawili tu ambao mpaka leo nao wananung'unika, hawana hata nafasi. Yaani wakitibu watu watano inakuwa heri kwao. Tunaomba waganga, tunaomba waganga tafadhali sana utusaidie, na mpaka leo wananung'unika. Tumejaribu kuangalia tukakuta wenzetu wana huduma za kawaida kabisa, lakini sisi waganga wanaohudumia wakihudumia watu watano wanashukuru. Tunaomba wahudumu wa afya, maana wagonjwa hawaendi, wanakwepa
Mama, wewe unapita nyuma.
kutibiwa kwa sababu hiyo. Kukwepa kwao kunasaidia sana sisi tupate nafasi ya kuwachunguza. Kwa nini waganga wawili jengo kubwa lenye vyumba 19? Tuliona kwamba kweli hakufanani na nini na zahanati. Mheshimiwa Mbunge, hebu lichukulie lile jengo. Je, sisi tukipata nafasi ya kukuomba iwe kituo cha afya tutakuwa tumekosea?
Kangi nguti ndaka lwakwanda kwa wabunge bose ngawabonamo pa uponelwa. Akandu angoja bakakwanda kusumuke nako ukuti 2009 uli mwanetu ukorosi injira ija mahara gitu ne tabu chetu gwetukupya fijo nsepo urujo byero kufana ngati ulimi.
Na wala hamna haja ya kunishukuru kwamba nimefika. Huu ni wajibu wangu mimi kufika huku, na kutembea kwa mguu kuja huku ni wajibu wangu, wala sio kwamba ni adhabu, wala sio kwamba ni ombi. Hapana. Nataka muelewe ndugu zangu, huu ni wajibu wangu na natekeleza wajibu wangu. Tumesema mazingira yalivyo, kila sehemu ni mafuriko. Mimi nataka niseme, bahati nzuri tunajua kwamba mafuriko yanakuja lini.
Na tumeishi hapa muda mrefu, sawa? Kuna kipindi nyinyi mtakuja kuniambia ni njia gani tutumie ili mafuriko yasiwepo, sawa? Kwa hiyo nitawasubiri ninyi mtaniambia. Lakini hapa tumezungumza masuala makuu machache sana. Ila kuna vijana niliwaona wamebeba mpira. Sasa mbona mmekaa kimya? Sasa nyie mmebeba mpira alafu mnataka mnivizie? Eh? Sasa mimi nimeonekana, diwani yuko hapa, mnataka nani mwingine? Yaani ukitoka Samia, anayefuata ni mimi. Sawa? Anakuja Mwambokela, anakuja mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji. Sasa kwa kusema kwingine mnataka nini? Mpira na jezi. Haya, kaa chini. Kwa hiyo tutaleta mpira na jezi Ijumaa ijayo. Nitamuomba Mwambokela aje wachukulie mtakana, aje wachukulie jezi na nini. Imeisha hiyo. One mbabole pone ngiga na fijo la kutevati. One ngiga na fijo kupima mwandoni, one ngolondo kutikimbura. Kwa hiyo hilo limeisha, lakini hapa tuzungumze masuala makubwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.